Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za wakati huu mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika kapu la habari. Mimi ni Hilal Seif Yami nitakusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa utakuwa naye Nuhu Stima. Awali ya yote tunaangazia muhtasari wake. Mtu mmoja amefariki na wengine 12 kujeruhiwa baada ya basi la abiria kugongana uso kwa uso na lori la mizigo katika eneo la kata ya Tinde mkoani Shinyanga. Serikali imesema itaendelea kufanya mageuzi ya sera zinazogusa maslahi ya wananchi. Katika rubaa za kimataifa, Urusi yaionya Marekani kuhusu chokochoko yoyote dhidi ya Iran. Na mkapu la habari linaanzia huko mkoani Shinyanga kwa habari ya tanzia. Mtu mmoja amepoteza maisha na wengine 12 kujeruhiwa baada ya basi la abiria la kampuni ya Kisire lenye namba za usajili T229 EEL lililokuwa likitoka mjini Kahama kuelekea jijini Mwanza kugongana uso kwa uso na lori la mizigo katika eneo la kata ya Tinde mkoani Shinyanga.
Kamanda wa jeshi la polisi mkoani Shinyanga, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Janet Magomi amemtaja aliyefariki kuwa ni dereva lori lenye namba za usajili kutoka nchi jirani ya Rwanda RAE 849N iliyobeba shehena ya mchele.
Hili gari lori ambalo lilikuwa amebeba shehena ya mchele lilikuwa linatokea uelekeo wa Tinde kwenda Kahama mpaka Rwanda, na basi la Kisire lilikuwa linatokea Kahama kwenda Mwanza. Alipofika maeneo haya, hili basi la Kisire, dereva hakuweza kuchukua tahadhari. Wakati analipita au ku overtake mkokoteni ambao ulikuwa umebeba matunda kuelekea mnadani, ilienda kulia zaidi ya barabara na kugongana uso kwa uso na lile lori ambalo linatoka uelekeo wa Tinde kuelekea Kahama, iliyosababisha kifo cha dereva wa lori papo hapo, lakini pia dereva wa basi hili la Kisire mara baada ya ajali alikimbia.
SACP Magomi amesema basi hilo lililokuwa na abiria 42, watu 12 wamejeruhiwa, watano kati yao ambao hali zao ni mbaya wamelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga Mwawaza, huku wengine 7 wakipatiwa matibabu katika zahanati ya Tinde.
Chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva wa basi la Kisire kuto kuchukua tahadhari kwa watumiaji wa barabara. Huu ni uzembe mkubwa sana, na jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga tunapenda kusema kwamba hatutasita kuchukua hatua kali dhidi ya dereva huyu na madereva wengine wote ambao wanakwenda kusababisha madhara makubwa kwa hawa raia. Kwa hiyo nitoe onyo kali kwa madereva ambao ni wazembe, tutawafungia leseni na wengine tutawafikisha katika vyombo vya sheria.
Na huko kisiwani Pemba, jeshi la polisi mkoa wa Kusini Pemba linamshikilia dereva wa kampuni ya ujenzi wa barabara ya Iris Emmanuel Malimi Robert kwa tuhuma za kusababisha vifo vya watoto wawili wa familia moja, Abdallah Abdullah Abdallah miaka 4 na Musa Abdullah Abdallah miaka 3, baada ya katapila alilokuwa akiliendesha kuacha njia na kuparamia makazi ya watu. Taarifa yake Juma Seif inasimuliwa naye Rajab Shaban Matuga.
Baada ya kusikia katoka nje kuja kutoa msaada, Tukamkuta mama mzazi amelaliwa na lile dude.
Sisi ilikuwa tumelala kama mida saa 8 hivi, tukasikia kishindo kikubwa. Tukatoka hapa, baada ya kutoka tukasikia la ilaha illallah Muhammad rasulullah, tukaamshana majirani, jamani mwenzetu kashafikwa na matatizo. Tukaungana majirani hapo kwa ajili ya kuwasaidia hao wenzetu pamoja na hao wenyewe wenye huo mradi, wakaja hapo tukasaidiana, yani wakapatikana ndio watoto. Mtoto wa kwanza akatolewa kashafariki na wa pili akatolewa kashafariki.
Ni baadhi ya majirani wa familia ya Abdul Abdallah, mkazi wa Maweni, shehia ya Mbwachani, wilaya ya Mkoani, wakisimulia mkasa uliopelekea vifo vya watoto wawili wa familia moja na kujeruhi watu wengine watatu wa familia hiyo.
Nilipoona hali ile, kwa sababu nimeshuhudia, nikampigia simu bosi wangu mkuu wa wilaya, lakini muda mchache mkuu wa wilaya alikuja akawa na timu yake ya madaktari, ambulance na RPC kuja kulishughulikia lile tatizo. Maiti wakachukuliwa akapelekwa hospitali na majeruhi ilikuwa tayari katangulizwa na gari ya private.
Majira ya saa 11 alfajiri tulipata wagonjwa watano. Katika hao watano, watoto wawili wamefariki, mtoto mmoja yupo hai, baba naye yupo hai naendelea vizuri, vipimo vinaonyesha hawajapata athari yoyote kubwa, wao washaruhusiwa kurudi nyumbani, ila mama yupo amelazwa na amepata kuvunjika mguu wa kushoto.
Afisa mdhamini Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi Ibrahim Saleh Juma akisimulia kilichotokea kwa mujibu wa taarifa za awali, ametaja hatua za mwanzoni zitakazochukuliwa.
Operator ambaye inawezekana akawa ndio mwenyewe, lakini inawezekana sio operator ambaye anahusika, aliichukua mashine hii kuitoa kwenye eneo la barabara hii, lakini ikamshinda mashine hii ikashuka kwenye eneo la nyumba ambayo ipo takriban mita 45 kutoka kwenye edge ya barabara. Upande wa mkandarasi tulikaa nao asubuhi ya leo kwa tukio hili hadi lilivyojitokeza tukio, na tumekubaliana kwanza kufanya replacement ya hii nyumba, kuhakikisha wanajenga nyumba nyingine ambayo familia ile itapata makazi yaliyo bora zaidi.
Akithibitisha tukio hilo lililotokea Jumapili ya tarehe 25 ya mwezi wa kwanza mwaka huu 2026 majira ya saa 9 usiku, kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Pemba Abdallah Hussein amesema chanzo cha ajali hiyo ni uzembe na kukosa umakini kwa dereva wa katapila.
Mtambo wa kutengenezea barabara aina ya katapila wenye namba za usajili Z223 MK, mali ya kampuni ya utengenezaji wa barabara ya Iris, ambao mtambo huo ulikuwa ukiendeshwa na Emmanuel Malimi Robert mwenye umri wa miaka 24, mkazi wa Wawi, akiwa anaendesha kwa kurudi nyuma eneo lenye mteremko mkali, alishindwa kuudhibiti mtambo huo na kupelekea kugonga nyumba ya Bwana Abdul Abdalla Juma na kusababisha vifo vya watu wawili pamoja na majeruhi. Dereva gari hiyo, jeshi la polisi tunamshikilia kwa ajili ya hatua zingine za kisheria.
Huko makao makuu ya nchi jijini Dodoma, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mwigulu Nchemba amesema serikali itaendelea kufanya mageuzi ya sera zinazogusa moja kwa moja maslahi na ustawi wa maisha ya wananchi. Amesisitiza kuwa serikali haitavumilia watendaji wa serikali wanaotoa visingizio, wasiowajibika na wenye hulka ya kufanya kazi kwa mazoea. Amesema hayo bungeni jijini Dodoma wakati akitoa hoja kujadili hotuba ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan aliyeitoa jijini Dodoma wakati akizindua bunge la 13 Novemba 14, 2025.
Utendaji serikalini ni miongoni mwa jambo ambalo limezungumzwa kwa kina kwenye hotuba ya Mheshimiwa Rais. Tunapozungumzia utendaji serikalini, msisitizo ni uadilifu na uwajibikaji wa serikali kwa wananchi waliotuchagua ili kuhakikisha kuwa wananchi wananufaika na rasilimali za nchi pamoja na kupata huduma wanazostahili. Serikali itawajibika na kuendelea na mageuzi ya sera zinazogusa moja kwa moja maslahi na ustawi wa maisha ya wananchi. Ninaomba nitumie fursa hii kusisitiza kuwa serikali haitavumilia watendaji au viongozi wanaotoa visingizio na wasiowajibika. Hulka ya utendaji wa kazi wa mazoea, ujanja ujanja na kutoa taarifa za michakato badala ya majawabu havitovumiliwa hata kidogo.
Aidha, waziri mkuu amesema serikali imejipanga kikamilifu kutekeleza vipaumbele vyote vilivyoainishwa katika hotuba ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan iliyotoa mwelekeo na dira ya serikali ya awamu ya sita kipindi cha pili.
Kuhusu suala la marekebisho ya katiba, Mheshimiwa Rais alisisitiza kuwa serikali itafanyia kazi suala hili kwa kuanza kwanza na kuunda tume huru ya uchunguzi wa matukio ya uvunjifu wa amani Yaliyotokea wakati na baada ya uchaguzi mkuu na kufuatiwa na kuunda tume ya usuluhishi na maelewano na kuanzisha mazungumzo ya maridhiano na upatanishi. Ninapenda kulitaarifu bunge lako tukufu kwamba serikali imejipanga kikamilifu kutekeleza vipaumbele vyote vilivyoainishwa. Serikali imeainisha maeneo mbalimbali ya utekelezaji na kupanga mpango kazi wa utekelezaji wa muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu, na tayari utekelezaji wake umeshaanza kutekelezwa kwenye maeneo kadhaa.
Taasisi ya Direct Aid kupitia hospitali ya taasisi iliyopo Tabata Magumi jijini Dar es Salaam wameendesha kambi ya matibabu kwa watoto wanaosumbuliwa na maradhi ya meno, ikilenga kuimarisha afya ya kinywa na meno kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari. Taarifa yake Bi Aisha Mpatila inasimuliwa studio.
Kupitia kambi hiyo ya siku 3 ya matibabu, watoto takriban 1000 wenye changamoto mbalimbali za meno na kinywa wamehudumiwa.
Ambao katika hii idadi ni grupu la watu ambao wapo wanaofanyiwa skrini na wapo ambao wanaofanyiwa matibabu katika aina kuu mbili, matibabu ya prevention, lakini pia na matibabu ya kutibu shida halisi ambayo mtu atakuwa nao kutokana na tatizo lake la kinywa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi takriban tumeshahudumiwa si chini ya watoto 650 kwenye hili zoezi, na zoezi letu limejikita sana kuwahudumia watoto ambao wanasoma shule ya msingi, lakini pia mpaka sekondari.
Mkurugenzi wa hospitali ya Direct Aid Dalhan Juma amesema katika hatua ya kuunga mkono serikali kusogeza huduma karibu na wananchi, hospitali kuendelea kufanya kambi kama hiyo mara kwa mara.
Ni endelevu na ndio hii ya kwanza katika hospitali tumealika watu kutoka nje, na ni madaktari bingwa ambao wamebobea katika huduma za meno. Kwa hiyo tunatoa wito, kwa sababu program hizi ni endelevu, watu wakae karibu na mitandao ya kijamii, hasa kuperuzi kurasa zetu za hospitali kujua wakati gani program nyingine inaweza ikatujia hivi karibuni, ili kuwafikia watu ambao ni wahitaji waje kupata hizi huduma.
Wakazi wa vijiji vya karibu na Ziwa Victoria wilayani Musoma mkoani Mara wameiomba serikali kuingilia kati vitendo vinavyofanywa na baadhi ya wanafamilia kutelekeza familia zao kwa sababu zinazotajwa kuwa ni kutafuta maisha. Nuhu Stima anatuarifu zaidi.
Hayo wameyazungumza katika kambi maalum ya kushughulikia changamoto zinazowakabili wananchi. Baadhi ya wakazi wa kijiji cha Bwaiko Musukuma wameeleza jinsi tatizo la kutelekezwa linavyoathiri ustawi wa familia zao.
Mababa siku hizi ni siku mbili tatu anakimbia visiwani, wanatuachia familia. Sasa wakisha kuachia familia, inabidi wewe mama ubaki na familia yako, upambane kutafuta ili kusudi watoto wapate riziki.
Na wanawake wengi tumekuwa na changamoto hiyo, tunatelekezwa hapo na wanaume wanakimbia visiwani. Kwa hiyo tunaomba hili zoezi mshughulikie ili na sisi tupate kuwa huru kwenye ndoa.
Wanaondoka vijana, wanaondoka akina mama kulingana na kazi wanazoenda kuzifanya, aidha utafutaji wa samaki, wengine wanakuwa ni wachakataji. Pia kwa sababu mazingira haya yanaleta watu wengi, wanakuja na wengine sio wakazi wa eneo letu.
Akizungumza wakati wa kutoa taarifa juu ya tatizo hilo, msimamizi wa dawati la jinsia na watoto wilaya ya Musoma Harriet Tagata ameeleza hatua zitakazochukuliwa na serikali ili kukabiliana na tatizo hilo, ikiwemo kuwakamata wanandoa watakaotelekeza familia zao.
Masingomaza mmekuwa wengi, mnakimbia ndoa zenu sababu ya vikoba. Mkimiliki tu 500,000, milioni 1, mnakimbia ndoa zenu. Hiyo tabia ya kumiliki hela, mnataka kuachana na waume zenu, mnajidanganya mkienda dawati la jinsia na watoto au mkienda ustawi, tutawapangia matumizi. Ukitoka mwenyewe kajihudumie mwenyewe, watoto wanyanyasa na kukamata. Kaa kwenye ndoa, tulia. Pesa ulioipata shirikiana na mumeo kufanya maendeleo ya familia. Wanaume na wanawake mnaokimbilia vizingani, mnatelekeza watoto wanajilea wenyewe, nitawakamata.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Musoma Juma Chikoka, wakati akifungua kambi hiyo, amemwagiza msimamizi wa dawati la jinsia Harriet Tagata kuchukua hatua za kisheria dhidi ya wote wanaofanya ukatili katika familia zao.
Wale wenzangu wanaopata changamoto mbalimbali, Za kunyanyaswa, za kuteswa, msirudi nyuma. Suluhisho liko hapa hapa. Na aliomba kibali kwamba aanze apige hodi huko kwenye mialo na maeneo mengine, nami nitamke rasmi kwamba kibali hicho umekipata, chapa kazi, nenda huko kwenye mialo, saka yoyote yule anayefanya uhalifu wa aina yoyote, anayetaka kuwarudisha nyuma watoto, wanawake na hata wanaume wanaonyanyaswa, basi wewe shughulika nao.
Wakala wa barabara Tanzania TANROADS mkoa wa Mbeya imeunda kamati maalum ya kusikiliza malalamiko ya wananchi katika kata 12 zilizoguswa na mradi wa ujenzi wa barabara ya Uyole Songwe ili kila mwananchi apatiwe haki yake inayostahili na kupisha hatua za ujenzi kuendelea. Zuberi Mgaya anatuarifu zaidi.
Akizungumza mara baada ya kuundwa kwa kamati hiyo, mhandisi msaidizi wa mradi huo Edwin Meradi amewataka wananchi kupeleka kero zao katika kamati hiyo ili kupatiwa ufumbuzi wa haki zao ikiwemo fidia kwa ajili ya kupisha ujenzi wa mradi huo.
Mradi huu umepita katika jumla ya kata 12. Mpaka sasa wananchi wote 2064 wameshalipwa fidia, na kazi tulikuwa tunaendelea nao sasa hivi ni kuundwa kwa kamati ya malalamiko kwa wananchi wote waliopitiwa na barabara hii ya Uyole Songwe Bypass. Kamati zote zimeshaundwa ngazi ya kata, na mpaka sasa hivi wananchi wanaruhusiwa kupeleka malalamiko yao kwa wale wote waliopitiwa na mradi huu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wananchi waweze kupeleka malalamiko yao ngazi ya kata kwa kamati ya malalamiko iliyoundwa ambayo ni GRC.
Aidha, mhandisi Kema amewataka wananchi ambao tayari wameshalipwa fidia zao kuondoka kwa hiari yao katika maeneo hayo ili kupisha hatua za ujenzi ziweze kuendelea bila migogoro yoyote na mkandarasi.
Na waasa wananchi waliopitiwa na mradi huu waweze kuanza kutoka katika maeneo hayo ambao wameshalipwa fidia tayari, ili waweze kuruhusu ujenzi wa barabara hii uanze na uweze kukamilika kwa wakati.
Sisi kama wananchi wa Ijombe, wamama tuko tu nyumbani, tunaomba huo mradi utakapoanza msituache. Tunataka ajira, tunatamani tuwapikie, tunatamani tubebe zege, yani tunatamani tuwashirikiane na nyie.
Kwa upande wao, baadhi ya wakazi wa maeneo yaliyoguswa na mradi huo wameishukuru TANROADS mkoa wa Mbeya kwa kuunda kamati hiyo, wakisema huo utakuwa mwarobaini wa kumaliza migogoro katika miradi ya maendeleo.
Kitu mimi nimekifurahia sana sana sana, kwa sasa tunaenda kuondoa migogoro ambayo isiyo na sababu. Haya masuala mara nyingi sana yamekuwa yakileta shida, kwa sababu nakuta miradi inaibuliwa huko, ikishaibuliwa huko inaendelea kufanyika, wananchi hawajashirikishwa kabisa. Kwa hiyo hali hii inaenda kuleta shida, watu wanashindwa hata kwa kwenda kusemea hapo, nipeleke wapi matatizo yangu.
Inaenda kuwa mwarobaini wa kutibu baadhi ya malalamiko ambayo wananchi walikuwa nayo, ambao wamepitiwa na mradi, ambao wamelipwa na ambao hawajalipwa. Hivyo basi niseme nipongeze kwa namna walivyoliona hili na kuhakikisha kwamba kamati hizi zinaundwa kwa ajili ya kutatua changamoto ambazo zipo kwenye mtaa.
Na mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Burian amewataka wananchi wa mkoa huo kuendelea kuhamasika na matumizi ya bima ya afya kwa wote, ikiwa ni lengo la serikali kuhakikisha wananchi wote wanafikiwa na huduma hiyo.
Hayo yamezungumzwa wakati wa hafla ya wiki ya fedha mkoani humo, akisema bima ya afya kwa wote ni ahadi ya siku 100 za Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia elimu hiyo itaendelea kutolewa wakati wote ili kila Mtanzania kuona umuhimu wa kutumia bima ya afya.
Elimu ya bima na bima ya afya kwa wote. Leo tunapozungumza, takribani tumebakiza siku 20 katika siku 100 ambapo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan aliahidi mambo ya kutekeleza ndani ya siku 100. Sisi tuna furaha kubwa kuona katika ahadi za Mheshimiwa Rais, ikiwemo ahadi hii ya bima kwa wote, jana au leo hii kifurushi cha kwanza kimeanza kutolewa na elimu itaendelea kutolewa mpaka mwisho kuhakikisha kwamba kila Mtanzania atakuwa ndani ya mfumo wa bima.
Aidha, RC Daktari Batilda Burian amesema watendaji wote wa serikali wataendelea kunolewa kwa ajili ya kusambaza elimu ya matumizi ya bima ya afya kwa wote ili kuepukana na changamoto za matibabu kwa Watanzania wanapofika katika vituo vya afya.
Sisi kama wasimamizi wa shughuli za serikali tutahakikisha kwamba tunashuka kwa wananchi, na nishukuru kwamba diwani wa eneo hili yupo na madiwani wote watapata hii elimu tulioipata, watendaji wa kata wote na wenye viti wote wa vijiji, ili wote kwa pamoja Tanzania nzima ikawa katika mfumo wa bima. Asitokee Mtanzania akaugua anashindwa kwenda hospitali.
Katika hatua nyingine, msimamizi wa mashirika ya bima za afya amewataka wananchi kupokea kwa mikono miwili fursa hii ya serikali yenye lengo la kuimarisha sekta ya afya nchini.
Utekelezaji wa bima ya afya kwa wote umeanza. Ni wasitu wananchi, mtakapowaona kampuni za bima, wale wasambazaji wa bima wanakuja katika maeneo yenu kuwaeleza au kuwasajili kujiunga na bima ya afya kwa wote, tukimbilie hii fursa ambayo iliyotolewa na serikali. Kama tunavyojua 150,000 kwa watu sita, utafikiria tu mwenyewe kwa watu sita pale kwenye familia mkiugua kwa mwaka mnatumia kiasi gani? Na sasa serikali imekuja na mpango wa kuhakikisha wote sita mkilipia 150,000 yako, wote mtapewa kadi na mtakuwa na uwezo wa kupata huduma za afya mwaka mzima.
Na kwa taarifa hiyo kutoka jijini Tanga ndio kunahitimisha kapu la habari kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha tutarejea hapa kuangazia habari za kimataifa. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Karibu tena mtazamaji wa Mahaasin TV, na sasa ni wasaa kuziangazia habari za kimataifa kama zilivyoandaliwa naye Nuhu Stima.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Rwanda imekiri kwa mara ya kwanza kwamba inashirikiana na kundi la muungano wa waasi wa AFC M23 katika harakati za kiusalama huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Balozi wa Rwanda nchini Marekani Mathilde Mukantabana ameiambia kamati ya bunge la Marekani kwamba Rwanda imekuwa ikifanya hivyo kwa sababu za kiusalama, lakini pia kuzuia kundi la wapiganaji wa Kihutu la FDLR kuendesha mauaji ya jamii ya Watusi wa Kongo. Katika tangazo lililotolewa na ubalozi wa Rwanda mjini Washington baada ya kikao cha balozi wa Rwanda nchini Marekani Mathilde Mukantabana na kamati ya bunge la Marekani, Rwanda imekiri kuwa na ushirikiano na AFC M23 katika utaratibu wa shughuli za kiusalama katika kuwalinda raia wa Kongo wenye asili ya Rwanda, hasa wale kutoka kabila la Watusi ambao tangazo hilo linasema wanaendelea kufanyiwa vitendo vya mauaji na unyanyasaji wa aina nyingine na makundi yenye silaha katika mzozo wa mashariki ya Kongo hasa kundi la wanamgambo wa Kihutu la FDLR ambalo Rwanda inasema linahusika katika mauaji ya kimbari ya mwaka 1994. Balozi huyo wa Rwanda nchini Marekani amesema ingawa Rwanda na AFC M23 wanashiriki katika lengo la pamoja la kuwalinda Watusi nchini DRC dhidi ya wapiganaji wa FDLR na wanamgambo wengine wenye misimamo mikali wanaoungwa mkono na jeshi la Kongo FARDC, maslahi ya nchi yake yanakwenda mbali zaidi ya hilo, ikiwemo kuzuia kujirudia kwa uasi wa mauaji ya kimbari yanayovuka mipaka kama yale ya mwishoni mwa miaka ya 1990 ambayo yanaweza kutishia uwepo wa Rwanda yenyewe. Kwingineko, umati wa watu umekusanyika Minneapolis nchini Marekani kupinga uwepo wa maafisa wa uhamiaji wa shirikisho katika jimbo hilo baada ya kupigwa risasi na kuuawa raia mmoja mwenye umri wa miaka 37. Waandamanaji hao wakiwa wamebeba mabango na maberamu wamelaani mauaji hayo na kutaka sheria ifuate mkondo wake na kuhakikisha wahusika wa mauaji hayo wanachukuliwa hatua. Maandamano hayo yamesambaa kwa kasi hadi katika miji ya Portland, Maine, San Francisco na Washington DC, ambapo serikali ipo chini ya shinikizo kubwa la ndani huku wananchi wakidai haki, uwazi na kuheshimiwa kwa utu wa raia. Marais wa zamani wa Marekani Barack Obama na Bill Clinton wametoa wito kwa Wamarekani kusimama na kutetea maadili ya nchi yao baada ya mauaji ya pili ya raia mjini Minneapolis. Hata hivyo, video iliyosambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na kuthibitishwa na vyombo vya habari vya Marekani ilionyesha kuwa raia huyo hakutoa silaha yoyote na maafisa walimpiga risasi sekunde chache baada ya kumwagia usoni kemikali iliyowasha na kumtupa chini. Tukitamatisha kwa upande wa habari za kimataifa. Serikali ya Urusi imeionya Marekani kuhusiana na kuanzisha chokochoko yoyote ya kijeshi dhidi ya Iran, ambapo msemaji wa ikulu ya rais wa Urusi Kremlin ameonya juu ya matokeo mabaya ya kikanda na kimataifa ya chokochoko yoyote ile dhidi ya Iran. Dmitry Peskov, msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin, ametoa onyo hilo katika mkutano wake na waandishi wa habari na kubainisha kwamba shambulio lolote tarajiwa dhidi ya Iran litasababisha ukosefu wa utulivu katika eneo la Asia Magharibi. Wakati Rais Donald Trump wa Marekani akiendelea na kutoa kauli zake dhidi ya Iran, weledi wa mambo anazichukulia kauli zake kuwa ni sehemu ya vita vya kisaikolojia vya Washington vya kuilazimisha Iran kusalimu amri mbele ya ubabe na siasa za kupenda makuu za ikulu ya Marekani. Wajumbe wa bunge la Congress la Marekani, huku akipinga chokochoko yoyote ya utawala wa Trump katika eneo la Asia Magharibi, wameonya juu ya athari za vitendo hivyo kuwa na taathira hasi kwa bei ya nishati na usalama wa askari wa Marekani. Nuhu Stima, Mahaasin TV.
Shukran Nuhu Stima kwa habari za kimataifa. Na kabla hatujahitimisha kapu letu la habari, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo. Mtu mmoja amefariki na wengine 12 kujeruhiwa baada ya basi la abiria kugongana uso kwa uso na lori la mizigo katika eneo la kata ya Tinde mkoani Shinyanga. Serikali imesema itaendelea kufanya mageuzi ya sera zinazogusa maslahi ya wananchi. Katika rubaa za kimataifa, Urusi yaionya Marekani kuhusu chokochoko yoyote dhidi ya Iran. Na mpaka hapo ndo tunafika mwisho wa kapu la habari. Inshallah, panapo majaliwa yake Maulana, ungana nasi hapo kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea kapu la habari, mimi ni Hilal Saifuriami niliyokusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa ulikuwa naye Nuhu Stima. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi taufiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante, uwe na wakati mwema.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.